Karibu sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, Habari Leo Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Lakini magazeti ya kimichezo nina gazeti la Dimba Championi pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni siri za kimkakati CHADEMA shakani, ni kufuatia waliokuwa wajumbe wa kamati kuu Secretariat kutimkia CCM. Mkapa ataka sekta binafsi umma ziwajibike pamoja. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Namba tofauti kero za muungano, watoto wanaotelekezwa waongezeka Tanga, wafanyabiashara Tegeta waeleza moto ulivyowaachia madeni na ukata, na watoto wawili wafa, 11 hoi kwa kula chapati zenye sumu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi kumeandikwa Sabilo atibua mipango Yanga, Zungu aibuka sakata la waamuzi ligi kuu, Chama ang'olewa avunja ukimya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi ndivyo unavyoonekana. Ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni chaguo la Mbowe la ng'oka CHADEMA. Ni Dr. Mashinji aliyekuwa katibu mkuu kwa miaka 4 awa katibu mkuu wa tatu wa chama hicho kutimkia CCM. CHADEMA wasema walitarajia hilo, ndio maana hakuteuliwa tena. Wadai aliandaa mwenyekiti na mgombea urais akakwama. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zitto akutwa na kesi ya kujibu kuanza kujitetea Machi 17. Hukumu ya Kinana, Makamba, Membe kutolewa wakati wowote. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wanaokula vyakula vya kusindika hatarini kupata saratani ya damu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, mdudu wa sare azidi kuing'ang'ania Yanga, Omotola ambakisha Irene Paul kwenye filamu, Ndayiragije asema kwa kundi hili tutapeta Chan. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania, huku ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Zitto asema sihofii chochote. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wachambuzi wasema pigo Mashinji kuhama CHADEMA, ulawiti sasa ni shida nchini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Utata waibuka vifo vya ng'ombe 1400 waliokamatwa hifadhini, na kiongozi wa CCM akutwa amekufa kando ya barabara. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Maswali lukuki kifo cha mwimbaji Injili. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kumeandikwa wameshikwa tena, ni Yanga mikononi mwa polisi, hiyo ikiwa sare ya tatu mfululizo na Mungo ya ishusha. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ndayiragije afurahia kundi la Stars Chan, Guendouzi amtibua Arteta amfungukia. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mwanzo, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kuu ni Makonda aruka viunzi 9 vya JPM, kukagua samani, ujenzi Vingunguti, fedha za TASAF, kuhojiwa na bunge, uvamizi Clouds na dawa za kulevya. Habari hiyo yote inapatikana katika ukurasa wa ndani.
Dr. Mashinji naye left aungana na Sumaye, Cecil Mwambe, CHADEMA wasema lilikuwa ni swala la muda tu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zitto asema wabunge CCM wa shamba wavivu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. CHADEMA walalamikia daftari la wapiga kura, wanafunzi waeleza madhara mapenzi jinsia moja. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Wanyarwanda Warundi waishi Ukerewe kinyemela. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa ni mwendo wa sare. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho. Kamati ya waamuzi TFF yapukutishwa, Stars yaangukia kundi D Chan, Mkwasa atoa somo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu ni mwisho magogo kukatia nyama buchani wa wadia, msako mkali wa kuwanasa wakaidi kuanza Jumatatu katika majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha na Tanga. Bodi ya nyama yaanika athari kwa walaji wasiozingatia zuio. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na undani wa Mashinji kutimka CHADEMA, habari ni katika ukurasa wa ndani. Zitto akutwa na kesi ya kujibu, ukweli wa madai viwanja kutolewa kinyemela ni huu. Mamlaka yapiga hesabu kupata wauzaji nyama pori, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru kumeandikwa polisi Tanzania yaikomalia Yanga, wadau wa soka waichambua Taifa Stars, serikali kuinusuru ligi Zanzibar, Twiga Stars yapunguzwa kasi, na Fernandez sifa kibao, Kotei atamani kurudi Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo Uhuru ukweli daima, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, hofu ya tanda upinzani, Muhimbili kupandikiza mimba kwa milioni 2. Zitto ana kesi ya kujibu uchochezi, waliotafuna fedha mbichi wapewa siku 7 kuzitapika, na wahamiaji haramu 61 watelekezwa porini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba mwendo mdundo, Yanga ya kata pumzi, TFF yavunja kamati ya waamuzi, Stars tutatusua Chan, asema Ndayiragije, Elton John aahirisha maonesho. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu ni nishati kutimiza ndoto ya Magufuli, sekta ya viwanda. Zaidi ya asilimia 75 ya vijiji, kata na vitongoji kwenye halmashauri zina umeme. Umeme huo umechangia pato la kaya kukua, huku sasa kuunganisha umeme sio anasa kwa wananchi. Miradi ya REA Stiegler's Gorge yawa ya mfano kuihakikishia nchi ina umeme vijijini na mjini. Lakini pia Rais Dr. John Magufuli awa rais wa mfano katika usimamizi wa miradi ya umeme na kuondoa kero za nishati nchini. Faida lukuki SGR, habari kamili katika ukurasa wa ndani, lakini pia wameainisha hapa itapunguza muda wa kusafiri kwa asilimia 81 ikilinganishwa na reli ya kawaida. Treni moja itabeba tani 10,000 sawa na mzigo unaobebwa na semi 500, lakini itasafirisha tani milioni 17 kwa mwaka sawa na mara 5 ya reli ya hivi sasa. Na mwisho ni itasaidia kuongeza kasi ya bandari ya Dar es Salaam kupakua na kuondosha shehena. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Mashinji atimka CHADEMA, kiherehere kumtokea puani Zitto. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jamvi la Habari, Yanga yatoka mguu sawa na polisi, TFF yamtumbua mwenyekiti kamati ya waamuzi, Pogba si mali ya Ole Gunnar Solskjaer na Mikel Arteta ashtushwa kufungiwa Man City. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Taifa Stars yapangwa kundi D wa Zambia, Guinea pamoja na Namibia fainali za CHAN 2020. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Jamvi la Habari, ukurasa wa mwisho. Na kamata magazeti ya kimichezo, naanza na gazeti la Dimba ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba yataja siku ya ubingwa, yaisambaratisha Kagera Sugar bao 1-0, Kagera yatupia pacha wa Morrison, mambo safi Yanga, kocha Yanga aondoka na striker Polisi, gusanisha muibua mke wa Jinako, TFF yafumua kamati ya waamuzi, Solskjaer ataka mashabiki kusahau mafanikio yao ya nyuma. Tizi la Yanga kama Ulaya, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa anajenga, Solskjaer ataka mashabiki kusahau mafanikio yao ya nyuma, Son avunjika mkono Spurs, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Dimba na ukurasa wa mwisho. Gazeti la Championi, habari kuu ni baada ya siku 34 mastaa watano wateka show Yanga, yupo Morrison, Niyonzima, Simba washtukia ishu, mabosi Yanga wabadili gia ya kwenda CAF, Simba hii wapeni kombe lao basi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga mwendo wa sare sare, Mbelgiji Simba ampachika zigo la mabao Boko. Na katika habari nyingine katika ukurasa wa mwanzo ni wazungu wampa Samatta maksi 8. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Wenger apongeza City kufungiwa wachezaji wa Arsenal waliosajiliwa na Man City. Kean Maguire alitakiwa kupewa redi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Championi, ukurasa wa mwisho. Na gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni Yanga kuisha, mechi 10 tu Yanga kuisha, Simba moto ule ule, Kagere hakamatiki, kikosi cha mashabiki chechemka Yanga Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Battle ya top 4 imenoga kinoma, ushindi wa mabao 2-0 kwa Man United umebadili mambo. TFF yafyeka vigogo wa marefa. Wenger kaibuka adhabu ya Man City. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, mazito msala wa Samagol tumwachie Mungu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini Raiola azidisha chokochoko kisa Pogba ang'oke Man United. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili, ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Mwananchi, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Lakini magazeti ya kimichezo nilikuwa na magazeti Dimba, Championi pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.